Tayarisha mchuzi wa kima. Niko na kitunguu viwili vilivyokatwa box box, medium size, na dania bunch mbili iliyokatwa katwa, tomato mbili large zilizogretiwa, viazi vinne medium size vilivyokatwa box box. Niko na kima nusu kilo iliyooshwa kabisa, na katika spices niko na kitunguu thomu tembe tatu nilosaga, manjano kijiko kikubwa cha supu, chumvi, niko na tangawizi kijiko kimoja na nusu kikubwa, masala, pilau masala nusu kijiko, na tomato paste kijiko kikubwa. Naanza na kuweka mafuta vijiko vitatu vikubwa vya supu. Nasubiri kidogo ikuwe moto kidogo, naweka kitunguu. Utachanganya kitunguu mpaka ikuwe kidogo brown. Unakaranga inakuwa kiasi hichi, kisha unafuatilia na kitunguu thomu, unachanganya vizuri, unafuatilia na tangawizi, kisha unaendelea na tamata iliyosagwa. Unasubiri kidogo tamata ichanganyike na kitunguu. Dakika 3 tayari tunaweka nyama. Utachanganya nyama na mchanganyiko wako vizuri mpaka uone imeshikana nyama na masala. Kisha unaongeza maji kidogo ili kuivisha hiyo nyama ya kusagwa. Unasubiri kidogo kwa muda wa dakika 5 na moto ukiwa medium heat. Baada ya dakika 5 una mix kidogo hiyo kima, kisha naongeza dania nusu, na nusu tutaweka baadaye tukiweka viazi. Ukishaongeza dania unaweka na maji kiasi cha glasi moja. Unafinika kiasi tu ichemke kama dakika 2 ama 3 hivi. Muda dakika 3 tayari naweka viazi, na ile dania ilikuwa imebakia tamalizia sahihi. Kisha unafinika tena muda dakika 7. Unaangalia viazi kama viko tayari. Viazi viko tayari, na watolea watoto mchuzi wao bila pilipili. Sasa mchuzi uliobaki naweka masala kile kiasi wewe wapenda. Nachanganya tena vizuri na mchuzi wako uko tayari. Watoto wanangojea na hamu chakula.
Chapati. Ah, mama, hiyo chakula kitamu.
Asante. I hope mmependa hiyo recipe. Please msisahau kulike, kushare na kusubscribe.